Na tatizo la wanachama wa vyama vya msingi AMCOS, hasa vyama vinavyojihusisha na kilimo cha tumbaku, kukosa malipo yao baada ya kuuza zao lao la tumbaku. Hali hii imepelekea wanachama kulalamika, kwani fedha za mauzo yao haikidhi mahitaji yao na kusababisha kukosa haki zao. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 imeshughulikia malalamiko ya wanachama wa chama cha ushirika Kahama Cooperative Union, yaani KACU, kuhusiana na kukosa malipo baada ya kuuza mazao yao hususan zao la tumbaku. KACU ni chama kikuu cha ushirika kinachosimamia vyama vya msingi AMCOS zinazojihusisha na kilimo cha tumbaku, pamba pamoja na mazao mengine mchanganyiko. TAKUKURU Shinyanga baada ya kufanya ufuatiliaji wa malalamiko ya madeni ilibaini vyama vya msingi 13 vina madeni yanayosababishwa na mambo yafuatayo. Moja, viongozi kutoa fedha kwenye akaunti za chama na kuzigawana kupitia akaunti zao binafsi. Na pili, viongozi kugushi nyaraka kama delivery note na invoice na kufanya malipo yasiyo halali kwa madai ya kulipa wafanyabiashara walioleta pembejeo kwenye AMCOS. Na tatu, viongozi kupokea fedha benki, kutoa fedha benki kupitia AMCOS na kuzitumia kwa matumizi yao binafsi, na mkopo kulipwa na fedha za wanachama za mauzo ya mazao yao, hali inayopelekea chama kushindwa kuwalipa wanapokuwa wanadai malipo yao ya mauzo ya tumbaku. Baada ya kufanyia kazi malalamiko hayo, TAKUKURU iliwafikisha mahakamani viongozi wa AMCOS 8 wa vyama vya msingi wa Kageme na Mshindi pamoja na meneja wa KACU Bwana Abdul Ali Mauga kwa makosa ya kujihusisha na vitendo vya rushwa, ambapo kesi 4 zinaendelea mahakamani na kesi moja tayari imeshatolewa hukumu na jamhuri kupata ushindi. Katika kesi hiyo, pamoja na adhabu nyingine walizopewa washtakiwa, waliamriwa pia kulipa shilingi milioni 24 ambazo walizipatia kwa njia isiyo halali. Na hadi sasa wamesharudisha kiasi cha milioni 12. TAKUKURU inaendelea kufanyia kazi malalamiko ya wanachama katika vyama vya msingi 11 vilivyobaki kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa kwa viongozi wote wa AMCOS waliojihusisha na vitendo vya rushwa. Hii itakuwa ni fundisho kwa viongozi wa AMCOS na vyama vikuu vya ushirika vingine waache kufuja mali na fedha za vyama. Serikali kupitia TAKUKURU itahakikisha wote wanaofilisi mali na fedha za wakulima wanachukuliwa hatua za kisheria.